Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye kumalizia tuseme tu ya kwamba mechi hii dhidi ya Al Ahly ni ngumu kweli kweli, na ni vema mashabiki wetu tukaambiana ukweli. Tunacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Tunacheza na timu ngumu kweli kweli, Al Ahly. Nacheza na timu zoefu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi kila kitu, sisi Simba Sports Club. Simba Sports Club tunatamani kuwa kama Al Ahly. Ile namba 1 ambayo Al Ahly anaishikilia, Simba Sports Club tunaitaka na tunaitamani. Na ili tuifikie hiyo nafasi, lazima tuweze kumfunga Al Ahly. Kumfunga Al Ahly inahitaji nguvu ya pamoja ya mashabiki, tukashikamana, tukaungana, twende tukampelekee moto Al Ahly. Sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu kweli kweli ambayo hata wao Al Ahly hawakai kwenye viti wakatulia. Yaani kiti kama kina moto tangu wasikie wanacheza na Simba Sports Club. Baada ya kusikia tu wanacheza na Simba Sports Club, wakasajili mshambuliaji kutoka Uturuki. Wanafahamu ya kwamba kuna Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wale waliokuwa nao mwanzoni walifahamu kabisa hawatuwavusha, wakaenda kuongeza nguvu. Kwa kufahamu ya kwamba wana kazi ngumu tarehe 20, wakazuia wachezaji wao wasiende kwenye timu za taifa. Uone ni kwa namna gani hata wao wanaishi kwa wasiwasi kwenda kucheza na Simba Sports Club. Simba Sports Club kuwafunga Al Ahly wala sio jambo la kushtua, wala dunia haitoshtuka Simba tukimfunga Al Ahly. Tumeshamfunga mara mbili hapa Dar es Salaam. Tunachokwenda kukifanya safari hii insha Allah ni kumng'oa Al Ahly mashindanoni, ni kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Tunafahamu ugumu wake, lakini kwa dhamira tuliyokuwa nayo na kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tunakwenda kufa na Al Ahly tarehe 20. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.